Mimi ninawaambia, angekuwa mwamuzi wa Kitanzania penati ya dakika 128 asingetoa. Mimi ninawahakikishia kwa hulka za waamuzi wetu ambao wana filosofia zao ya kubalance, very good boy, ya kubalance ya kwamba dakika ya mwishoni hawezi kutoa penati ama sijui huwezi sijui kutoa kadi nyekundu. Angekuwa mwamuzi wa kibongo ile penati pale asingetoa. Nina uhakika kwa 100% angefanya hivi hapo anaondoka. Nawaambia
Bwana anafanyaje? Hebu rudia hiyo.
angekuwa ni mwamuzi wa kibongo ndio pale Chama kashakwatuliwa dakika ya 129 ukimwambia afu anamnyanyua Chama anaondoka.
Piga kama taiko.
Sijui mmenielewa eh? Waamuzi wetu hao. Lakini huyu baba kutoka Kenya ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Yule bwana akamkatua, wala hakuzungumza maneno mengi, akafunika hapo, sijui umeelewa, wala hakutaka maneno mengi. Lakini waamuzi wengine I'm very much sure ile lazima wange tena bwana anatoa macho kweli kweli hapo, anapangusa namna hii kwamba afu anakunyanyua namna hii kwamba nyanyuka nyanyuka tuondoke hapo, mambo ya kubalance. Lakini baba yule amesimamia kweli kweli.